Azam.
Naam.
Issa, ushindi huu mliusubiri kwa kiasi gani?
Naam. Kuna bango liko pale la Ndala tuliandika 5-0. Wakati tunakuja hapa wenyewe waliagizwa na watu walioagiza.
Kwanza kwa nini la Ndala?
Ile Ndala ni ya njano. Ndala kuna sehemu ndo mtoko wao. Huwezi kuwa mwendo kasi lami ukavaa ndala. Kuna sehemu bondeni wanavaa sana ndala. Kwa ile ndala imeandikwa 5-0. Kwa sisi kama wana Simba tumekuja hapa hatukubahatisha. Za ndani Simba ndio timu inayofunga Ramadhani bila kula futari wala daku. Na inafunga swaumu.
Kwa maana
Haihongi wala haipiti mlango wa nyuma.
Kwani kuna timu inayopita mlango wa nyuma?
Kaka, mimi nikwambie kwangu ni mfano kana kupa. Simba ndio timu inayofunga Ramadhani na inafunga swaumu bila kula daku wala futari. Na inafunga.
Na inafunga.
Hey, vizuri kabisa. Hakuna janja janja. Haipiti mlango wa nyuma wala haidina mtu yote. Ila Simba ndio ilosajili wachezaji kwa pesa nyingi na kuwaachia wafanye kazi. Wakifungwa ni mpira, wakishinda ni mpira. Ila kuna wenzetu wamesajili kwa pesa nyingi sana na wajitamba. Lakini
Lakini si ndio Simba hiyo hiyo ambayo mkifungwa maneno yanaanza kuwa mengi, sio kwa mashabiki, sio kwa viongozi.
sio Simba. Sio Simba. Kuna watu wanunua jezi pale, zile fake.
Hiyo ni nini?
Akuja hapa naongea ongea. Au ni wa mchongo. Sio Simba.
Issa, kadi mbili nyekundu unaizungumza.
Naam.
Nimeona comment za mashabiki wa Yanga ni nyingi sana.
Kadi zilikuwa ziwe 4 na penalti 2. Nani hajaangalia mpira jamani? Tuambiane, eh?
Kwa hiyo bado mmeonewa.
Uliona mpira?
Bado mmeonewa.
Uliona mpira?
Unataka kusema mmeonewa?
Kadi tumeonewa. Hii ni wazi kabisa. Ni maagizo haya. Na maagizo haya sisi hatuyapendi.
Mnabebwa.
Kaka, umeangalia mpira? Kadi zilikuwa ni 4, penalti 2.
Huko kuonewa ina maana goli 5 hazikutosha.
Kama naongopea, mpira unarudiwa saa 4 usiku, kaangalie. Penalti zilikuwa ziwe 2, kadi ziwe 4. Kwa sisi hizi kadi 2 tukaona kwa sababu ni vijana wadogo na Simba ni timu kubwa, imesajili sana, sio mbaya.
Msiwaonewa.
Ndio tukawatoa wale umeme wakaingia wengine sababu. Ili mambo isiwe nyingi, sababu ile tutakaziwe 10 hapo. Sheria ingevunjika hapo. Tukaona hatutaki.
Naam, sasa Issa, mnazidi kupunguza gap.
Naam.
Lakini mtani kwa namna anavyojitamba ni kwamba tayari ameshashikilia pale na hakuna kumshusha.
Mtani ana nini wewe? Kafikaje bale?
Tukuulize wewe kwa kumwachia
Kafika Kashindaje? Kashindaje?
umeshindwa kumzuia.
Si magoli yameingia.
Lini kashinda? Lini kashinda?
Jana mechi ya mwisho akashinda
Ngapi ngapi?
1-0.
Goli lilikuwaje?
Kapata penalti, Bernard Morrison kaweka.
Pena ilikuwa Buguruni, afu faulu Kariakoo au ilikuwaje?
Kuona maanisha nini?
Penalty ilikuwa Buguruni, faulu wapi? Kariakoo. Ndio hivyo.
Ndio ushindi, ndio ushindi, ndio ushindi.
Nani asoona hapa? Mimi mjomba wangu mzee Mnibwi ni kipofu. Kaona anakwambia pena Buguruni, penalty Kariakoo. Nani? Faulo Kariakoo.
Ila wamepata alama tatu muhimu.
Yaani alionao Kariakoo, pena Buguruni.
Ila wamepata alama tatu ambazo zimewaka kileleni zaidi.
Ila
Wamepata alama tatu ambazo zimewaka kileleni.
wewe mwenyewe unanihoji mnyonge. Ila amepata wewe mwenyewe unanihoji mnyonge. Kwa sababu gani? Ni aibu. Haiwezekani mkubwa akaonea mdogo. Ni aibu kubwa sana. Na niliongea na mtu wao, niliongea na engineer. Akanambia Issa, mkubwa alalamiki. Nimeshamaliza. Kama engineer wewe umesajili na nyingi.
Ulimpigia?
Nilimpigia engineer.
Mvutie waya basi sasa hizi tukasikie.
Na engineer.
Vuta waya tuone, vuta Issa, vuta.
Ndugu yangu amenizuia mtu yangu pale. Amenizuia, wa Yanga anizuia basi. Basi Nimempigia simu engineer, kanizuia mtu yangu pale.
Issa sio kweli.
Nilimpigia simu engineer. Nikamwambia engineer, ndugu yangu umesajili hela nyingi. Sawa. Vipi? Penalty Buguruni, faulo Kariakoo. Hii ni aibu hii. Mimi naumia ujue.
Unaumia kwa matokeo ya mtani?
Naumia kwa sababu gani mkubwa amonee mtoto? Alafu kweli unakaa eti oh mimi na ameongea rais mstaafu Jakaya. Ushindi huu mnaoshinda, anawaambia wenzake, huyo rais ni Yanga. Anawaambia wenzake ushindi huu mnaoshinda, tena kikao cha Yanga, ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali. Hakuna maneno ambayo ni ya busara kama ya mzee, na mzee akoseagi. Ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali, mtaishia na kweli. Kesho kutwa hapa ni aibu hapa. Nitakuwa mshahidi hapa. Aibu.
Utakuwepo tarehe 2 kwenye show za mtani.
Kwa kumsupport au wewe?
Tarehe 2 goli 2 nani?
Nani?
Kumsupport mtani wako.
Labda hii hadi ziende juu, mbingu ije chini.
Lakini Issa, uzuri ni kwamba hata mashabiki wa mtani wanakukubali pia kwamba unawakubali sana watani zako.
Mimi
Ehe, na unaenda kutoa support ya kutosha tarehe 2. Dua zako ni zipi kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano ya shirikisho?
Bora nipate hasara afe nyingi. Yaani kama kuna shehe yoyote anitafute, kama kuna dua yoyote, dua yoyote. Sisi Waarabu bana, kwa rangi zetu hizi. Sisi Waarabu bana. Sisi Naam, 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 sadaka inshallah, inshallah, inshallah ya Rasuli.
Na wanavaa uzi mwekundu kama
Waje vizuri hapa na tutawaambia walale wapi, wafikie wapi na room zao mentally.
Washafika mwenyewe hujui Waarabu wenzao.
Wapo siku nyingi hapa. Za ndani hizo.
Sawa.